Lakini ile injili ambayo ameanzisha, ana kanisa mpya, naye ndiye askofu mkuu, ni kuleta uhasama kati ya Wakikuyu na jamii ya Nyanza, Western na kwingineko. Tunashikana tangu sisi tuna shukrani ambayo hatujamrudishia watu wa Nyanza. Tangu wakati wa Mzee Kenyatta, yeye akasema Kenya haitakuwa huru. Raila Amina Odinga akasema Kenya haiwezi kuwa huru tangu Mzee Kenyatta Mkikuyu aachiliwe. Raila Odinga wakashikana na Kenneth Matiba akina Rubia kutoka Murang'a wakapigania vyama vingi. Raila Odinga akasema Kibaki tosha. Kwani hakuwa anajua Kibaki ni Mkikuyu? Kwani hakuwa Mjaluo? Hiyo enzi ambayo imepita, Raila Odinga akamshikilia Uhuru Kenyatta, utawala wake uwe imara. Hakuwa anajua Uhuru ni Mkikuyu? Hakuwa Mjaluo. Sasa tumepata viongozi wengine wakiongozwa na Gachagua na Wakikuyu wengine watatu wanne hapo, wanatutisha, wanatuhubiria ya kwamba ati yule the worst enemy ya Mkikuyu ati ni Mjaluo, ati ni mtu wa Western. Juzi kukawa na maafa hapa, walikuwa wameapa watu wakienda maandamano Wajaluo watauawa, na ilifanyika hivyo. Wakati kulikuwa na mazishi hapa, nyinyi mkizika, mkiomboleza Wakenya wenzetu zaidi ya 20 na kitu, watu walikuwa wanaambiwa wakakula mchele ya kucelebrate kule State House Sagana. Nyinyi mnazika, wao wana celebrate. Hiyo kweli ni Kenya moja? Si hapo kuna shida? Na ndio tunasema na tumeambia baba, tulikubali kama viongozi watu waongee, lakini hii majadiliano ilipewa siku 60 peke yake. Tunataka kuambia baba hana ruhusa na hakuna mtu ana ruhusa ya kuongeza hizo siku 60. Nimeuliza Eugene, ameniambia siku 60 zinaisha 30th of October. Sasa tuanze kufunga vidole. Sawa sawa? Na tuweke billboards. Tunatoa siku kwa siku countdown. Si ndio? Ikifika siku ya 60, kama hakuna uwiano, hakuna kuongea tena. Sawa sawa? Tunarudi kwa maandamano. Lakini hiyo maandamano sio ya kuitisha unga tena. Hii Kenya sio ya mtu. Hiyo sio hiyo mambo matatu matano. Hiyo ni ya kusema tumekaa miaka 6, tumelaliwa, tunajaribu kuongea mnakataa. Sasa hiyo maandamano ni ya kuitisha Kenya yetu. Sawa sawa? Ya kuitisha Kenya yetu. Kwa sababu Gachagua alisema yao ni kampuni, si ndio? Kwa hivyo, kwa sababu watu hawawezi chukulia wengine kama wajinga milele. Kwa hivyo muambie siku ni 60, tusikizane.
Hebu nione mkono ya Azimio hapa kwanza, na ya chama ya nyumbani OD. Hebu tuseme kwa sauti OD. Leo tuko na baba hapa, na baba ndio party leader ya the biggest party that has liberated Kenyans, and that is ODM. The Kenyans who do not want liberation, the Kenyans who do not want freedom. Hello? Hello? The Kenyans who do not want liberation, who do not want freedom, and pretend to be leaders are busy sneaking out of ODM.
Remind them that ODM is the mother of freedom. Now when you bring other parties together and make it Azimio la Umoja, we become strong. We become what? Kwa hivyo tuko hapa Migori, na hapa Migori kila aina ya Mkenya hako hapa Migori. Wakenya kutoka ukoo mbalimbali, dini mbalimbali, jinsia mbalimbali na wageni wote wako hapa Migori. Kwa hivyo party leader wetu hapa Migori, Wakenya wote wako. Hata ukisema Muriega utapata Wariega wako hapa na Muriega. Ukisema Ng'akia Gotebe wako hapa, Mrembe wako hapa. Ukisema Wallahi wako hapa wote. Hapa Migori ni Kenya. Kwa hivyo leo tuko na furaha sana umekuja hapa kututembelea kama baba wetu wa siasa, na mimi nawaomba wenzetu wale tuko hapa Migori, baba akija, hata wale wengine wako wadogo, tusiwachune sana leo. Unajua watakumbuka walichunwa wakati baba ametutembelea. Tuchunane kama baba ameenda. Umesikia? Ok ing'wenya ng'wenya ng'ato kawuono. Ang'o paro ni chieng' magwambo wuo Nyalego biro ni nong'wenya, ni notime nade? Omiyo osiepena mane gate kanyo gi ludhe madongo ng'ora ng'ora. Ore uru kik ang' ugo ng'ato lero ka baba nitie ka. An ka ang' poni ugo ng'ato lero tubiro ira tabro keto Vaseline maber, aketo pomade maber, aeto watieko kaka jodala. Ber kose ok ber? Nikech odiechieng' ma kawuono wan gi baba, baba an mana gi kwayo, an ok adwa wuoyo. Ei migochwa ka, seche ma ibiro, wayudoga pek matin. Nitiere jodalawa ma jo-Kuria gi. Wale waheshimiwa wadogo wale kutoka Kuria. Mi namuomba tu mmoja haje hapa mbele. Mmoja wa Mkuria wa ODM. Bageni uko hapa? Ere Abedi Bika. Wacha tu aseme mmoja ili wajue kwamba baba Magijogi. Abedi ni Abedi, just one word Bianeka. Ato wiwa ok wil baba. Adwa nyisou ni kata MCS Paul Abuor ne go sime momaki odhi e sel. Wan ema wadhi wamanyogi. MCS ma Uriri Graham ni nimanyo idwa maki. Ka Nyamita ogo sime mondo omaki. Jok mineno jo party gi te mane bond te duto te nomaki gi joka. Ang'e ni giduogo kendo ijang'uono. To mana kaka jaduong' Apaya nowacho cha, vile mzee Apaya alisema, ng'ama iseneno kodhi ong'ora kumachielo, obro duogo mana gi tim cha. Sani obuto nikech bungu lich, nikech piny ohidho. Omiye wakwayi ni ka waloso wakati tunatengeneza hii mambo yetu ya chama, wakae kando kidogo tuwaone kwa mbali. Wakiingia hapa ndani watatuambukiza na ile ugonjwa ya disloyalty. They will create disloyalty, they will create disaffection, and they will ruin our unity and our strength in this country. Kwa hayo machache, na waomba sisi zote tumuombe baba. Baba ndio alifanya tukutane hapa na tuko hapa kwa ajili ya baba, na baba ni baba.